Kuma mozino nenda mutela geno. Laza mgonjwa. Ade ya kajanga shule.
Tarehe 27 mwezi wa kwanza nikaambiwa mtoto wangu alitoroka shuleni sababu alipatikana na simu. Hiyo tarehe nilipigwa mwendo wa saa 9. Kesho yake ilikuwa tarehe 29 ilikuwa Tuesday. Nikatoka nyumbani kwangu nikaenda mpaka shuleni. Nikaenda kuulizia mtoto alitoroka shuleni aje. Nilielezewa kama alipatikana na simu, na alipoulizwa simu alikuja nayo shuleni kwa nini, akasema kuna mwalimu alikuwa anamsomesha kutoka Mandongoi Primary School, alikuwa mwalimu wake wa Kiswahili. Alimwambia aje nayo shuleni, wao wana chat. Nilirudi nyumbani kwangu Kalundu, nikakaa, nikaendelea kutafuta mtoto. Nikiendelea kutafuta mtoto, huyo mwalimu wa Mandongoi Primary School alinipigia simu. Akaniuliza habari ya mwaka. Nikamwambia mzuri. Akaniuliza unajua unaongea na nani? Nikamwambia hapana. Akaniambia unaongea na mwalimu alikuwa anasomesha Wambua Mandongoi Mr. Mwinzi. Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza kama mtoto anaendelea na kusoma. Ilikuwa Monday tarehe 3 mwezi wa pili. Nikamwambia hapana, mtoto hakuwa anaendelea, mtoto haendelei na shule, alitoroka shule. Akaniambia na hiyo si tikitizo kubwa kwa mzazi mtoto haendi shuleni. Nikamwambia eh. Nikamwambia nilipoenda shuleni Kisasi, nilipoitiwa mwalimu wa class, mtoto aliposhikwa na hiyo simu alisema alikuwa anaongea na wewe. Nilisikia mlikuwa mnaongea. Simwambie akuje nimregeshe shuleni. Kaniambia sawa, atamwambia. Sasa kesho yake ilikuwa Tuesday. Nikarauka nikaenda police station ya Kitui. Nikaenda nikaandikisha OB kama nimepoteza mtoto. Kaniambia niendelee na kutafuta mtoto, nikimpata nirudi niwaambie. Mama mwingine akakuja kununua kitunguu mahali nauzia. Kaniambia ameona mtoto wangu ameketi kwa kinyozi. Iko opposite msikiti wa huyo msikiti kwa karibu na bus park. Nikapigia my sister simu nikamwelezea. My sister akapiga simu polisi. Akaambiwa apeane dereva. Apeane dereva wa motorbike aje apewe askari. Akapeana dereva wa motorbike ambapo dereva alikuwa anajua kijana wangu. Akaenda kuonesha polisi kijana. Kijana akakamatwa. Alipokamatwa tulienda huko hiyo Thursday. Ilikuwa tarehe 5. Tukaenda hapo kijana akahojiwa kwa nini anaacha shule. Nikasema kama asemi vizuri aweke hapo ndani alale hapo. Hiyo Friday tarehe 7 nikarauka polisi. Tukaenda tukaita kijana, akaulizwa kama anataka kusoma, akasema yeye anataka kusoma. Tukaambiwa tumregeshe shuleni. Tukaendelea na kumhoji, mtoto akaanza kulia. Akasema niliambiwa nisiseme, nikisema nitakufa. Akaambiwa na sistangu aseme akufe. Akasema mwalimu wake huyo mwalimu alikuwa anakaa kwa mwalimu wake, alikuwa anamsomesha Kiswahili akiwa Mandongoi Primary School. Akaulizwa huyo mwalimu anaitwa nani? Akasema anaitwa Mr. Mwinzi, Jefferson Mwinzi. Alimwambia amemuingiza kwa Illuminati na akisema atakufa. Na alikuwa tangu atoroke shuleni alienda kwa Tangu atoroke shuleni alimwambia mwalimu, mwalimu akamtumia fare, akaenda kwake, alikuwa anakaa kwake. Mwalimu alikuwa anamlazimisha alale na yeye nyuma, amfanyie nyuma. Mwalimu alikuwa analazimisha mtoto amfanyie nyuma. Tukaenda tukakamata mwalimu, akaletwa katika kituo cha polisi cha Kitui, akaulizwa kwamba kama alikuwa anakaa na mtoto. Akasema yeye, nilikuwa nakaa na huyu mtoto. Wakati alitoroka shule aliniambia amefukuzwa, nikamtumia fare akaja kwangu, nilikuwa nakaa na yeye. Akauliziwa, mlikuwa unakaa na yeye aje? Akasema nilikuwa nakaa na yeye pale kwangu, ninaenda shule narudi nampata pale. Akaulizwa, mlikuwa mnalala kitanda moja? Akasema tulikuwa tunalala kitanda moja. Akaulizwa, kuna kitu mlikuwa mnafanya? Akasema hapana, hakuna kitu tulikuwa tunafanya, lakini tulikuwa tunalala na yeye kitanda moja. Sasa kijana akaitwa, akaulizwa na police station, ilikuwa mimi na sistangu na mapolisi wawili na mwalimu na OCS. Akaulizwa, kijana, ulikuwa unafanya nini na mwalimu? Akasema alipoenda kwa mwalimu, alipolala mwalimu alimshikashika akasimamisha, na wakati alikuwa akang'ang'ana na yeye, wakati alikuwa anang'ang'ana na yeye akamlalulia suruali yake ya shule nzima, akamwambia aache malingo. Mwalimu akamsimamisha akamtoa nguo na yeye akatoa zake, akamwambia amfanyie nyuma. Mwalimu akachukua mafuta akajipaka nyuma kwake na akaambia mtoto amfanyie sex nyuma.
On 4th February this year, a case was reported at Kitui Police Station. This case, it was a sodomy case. It involved a student and a primary school teacher, a male primary school teacher. So the case, we are investigating the case, and we are intending to take this teacher to court very soon.